Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, karibu sana kwenye uchambuzi wa kina. Leo tunazungumzia uamuzi muhimu uliotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, ambapo umekataa ombi la mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu la kutaka kuunganishwa katika kesi ya mgawanyo wa mali ya chama. Mahakama imekataa ombi la Lissu la kujiunga katika kesi namba 8323 iliyofunguliwa na makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar Saidi Issa Mohamed pamoja na Ahmed Rashid Hamisi na marehemu Maulida Anna Komu. Wakili wa Chadema Rugemeleza Nshala amesema uamuzi huo uliotolewa na Jaji Hamidu Mwanga baada ya maombi ya Lissu kusikilizwa. Mahakama imebainisha kuwa Lissu aliwasilisha maombi hayo kwa maslahi binafsi na si kwa niaba ya nafasi yake ya uwenyekiti, hivyo hana uhusiano wa moja kwa moja na shauri hilo. Kesi hii ilifunguliwa na Saidi Issa Mohamed, makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar, pamoja na wenzake wawili kuhusu mgawanyo wa mali ya chama. Inahusu mali, fedha na mali nyingine zinazohusiana na Chadema. Tundu Lissu aliomba kuunganishwa katika kesi hiyo kama mdai au mdaiwa. Mahakama ilisikiliza maombi hayo na awali ilipanga kutoa uamuzi Machi 25 mwaka 2026, lakini ilicheleweshwa baada ya jalada kupelekwa mahakama ya rufaa. Jaji Hamidu Mwanga kupitia msajili wa mahakama alisoma uamuzi huo na kusema Lissu aliwasilisha maombi kwa maslahi binafsi, si kwa niaba ya nafasi yake ya uwenyekiti wa chama. Hana uhusiano wa moja kwa moja na shauri hilo. Hata kama kutakuwa na maamuzi kuhusu nafasi ya wenyekiti, si lazima Lissu ndiye atakayeshikilia nafasi hiyo wakati wa uamuzi. Badala yake anaweza kushiriki kama shahidi endapo atahitajika. Kesi ya msingi sasa inaendelea mbele ya Jaji Ngunyale na inatajwa tena tarehe 13 Mei mwaka 2026 kwa hatua za awali, ikiwemo hoja kuhusu iwapo kesi ilifunguliwa ndani ya muda wa kisheria. Uamuzi huu una maana kubwa zaidi kuliko kesi ya mali pekee. Maana ya kwanza ni uhusiano wa kisheria. Mahakama imesisitiza kuwa uwenyekiti wa chama hauwezi kutumiwa moja kwa moja kama tiketi ya kujiunga katika kesi hiyo au kesi yoyote ile. Lissu alilazimika kuthibitisha uhusiano wa moja kwa moja na shauri hilo na mahakama iliona kuwa hana. Na jambo la pili ni mgawanyiko ndani ya Chadema. Kesi hii inaonyesha wazi kuwa kuna migawanyiko mikubwa ndani ya chama cha Chadema, hasa katika upande wa bara na Zanzibar. Kesi ya mgawanyo wa mali inaweza kuwa ishara ya mapambano ya ndani kuhusu uongozi, fedha na mwelekeo wa chama. Jambo la tatu ni athari kwa Tundu Lissu. Uamuzi huu unaweza kuonekana kama pigo kidogo kwa Tundu Lissu kisiasa, kwani ulimnyima nafasi ya kushiriki moja kwa moja katika kesi inayohusu mali ya chama anachokiongoza. Hata hivyo, mahakama imemwachia mlango wazi wa kushiriki kama shahidi. Jambo la nne ni muktadha wa kisiasa. Hii inakuja wakati Lissu yuko kizuizini kwa kesi ya uhaini tangu Aprili mwaka 2025 na Chadema inajaribu kurejea katika siasa za hadhara baada ya uamuzi wa mahakama ya rufani. Kesi hii inaweza kuongeza shinikizo la ndani kwa uongozi wa chama. Kesi hii inaonyesha kuwa chama kina migawanyo ya ndani ambayo inaweza kuathiri umoja na ufanisi wake. Inahitajika shughuli ya kushughulikiwa kwa heshima ili kuepuka mgawanyika zaidi. Pia kwa Tundu Lissu inamweka katika nafasi ngumu. Anajaribu kudumisha udhibiti wa chama kuku akiwa kizuizini, lakini mahakama inaonyesha kuwa uwenyekiti pekee hautoshi kumpa haki ya kisheria katika masuala yote. Na kwa upande wa siasa ya Tanzania, kesi hii ina athari ifuatayo. Migawanyiko ndani ya vyama vya upinzani inaweza kuimarisha serikali ya sasa, kwani inaonyesha kuwa upinzani haujaungana vya kutosha. Hata hivyo, pia inaweza kuwa fursa ya kujirekebisha na kuimarika. Mahakama imefanya vizuri kuangalia uhusiano wa moja kwa moja badala ya kuruhusu mtu kujiunga katika kesi kwa sababu tu anashikilia nafasi ya mwenyekiti. Hii inaonyesha kuwa mahakama inajaribu kudumisha kanuni za kisheria bila upendeleo. Kesi ya mgawanyo wa mali inaonyesha kuwa kuna matatizo ya ndani yanayohusu uongozi, fedha na maono. Chadema inahitaji kushughulikia migawanyo hii haraka, kwani inaweza kuathiri uwezo wake wa kuwa upinzani imara. Chadema inatakiwa ianze mazungumzo ya ndani ya uwazi ili kutatua migawanyiko kabla haijawa mikubwa zaidi.
Tundu Lissu na viongozi wengine waandamizi wazingatie kuwa uongozi ni wa chama, si wa mtu binafsi. Mahakama iendelee kutoa uamuzi wa haki na wa haraka katika kesi hii ili kutoa uwazi kwa pande zote. Vyama vyote vya siasa vinapaswa kujifunza kuwa migawanyo ya ndani inaweza kuwa hatari zaidi kuliko shinikizo la nje. Mwisho wa siku, chama chenye nguvu ni kile kinachoweza kutatua matatizo yake ya ndani bila kuathiri uwezo wake wa kupambana na serikali. Chadema ina kazi kubwa hapo mbele. Mahakama imekataa ombi la Tundu Lissu na kuunganishwa katika kesi ya mgawanyo wa mali ya Chadema. Kesi hiyo itaendelea Mei 13 mwaka 2026. Hii inaonyesha kuwa migawanyo ndani ya chama inaendelea na inahitajika kuishughulikiwa kwa hekima. Tanzania inastahili vyama vya siasa vyenye umoja na ukomavu. Tuendelee kufuatilia kwa makini. Asanteni kwa kusikiliza na utoe maoni yako kuhusiana na hukumu hii iliyotolewa na mahakama kuhusiana na kesi ya mgawanyo wa mali za Chadema, ambapo Lissu ombi lake la kujiunga katika kesi hiyo limetupiliwa mbali na kusema kuwa hana uhusiano wa moja kwa moja, kuwa aliomba nafasi hiyo kama binafsi na sio kama mwenyekiti wa chama cha Chadema.